Kaunti mbili tumalize jukwaa la usalama kati ya miezi 5 tangu tarehe 7 mwezi wa 4. Tumezunguka Kenya mzima na tumesikiliza mambo ambayo yanafanyika. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Governor kuna yale ambayo iko interconnected yenye ina affect counties yote. Hiyo tutaweka report pia, tuki highlight challenges ya county yoyote ile. Pia ningependa kusema kwamba tuko hapa na tumefanya mkutano tayari na county security team na regional security team. Washaniambia tayari ile mambo ambayo mnapitia katika sehemu hii, lakini nataka kusikiza kwa kina kupitia wale ambao wanahusika hapo mashinani. Mpaka sasa hivi ningependa kusema kwamba ni wazi kwamba challenges ya northern part of the country, especially border counties, tuko na mambo ya incursions ya criminal elements kutoka nchi jirani. Shida yetu kubwa ya Wajir hapa, tuko na border mbili international. Tuko na ya Somalia ambayo tunapata elements ambao wanatusumbua kwa mambo ya terrorism na mambo ya ku attack our very important installations katika sehemu hii. Na nashukuru sana kwamba nyinyi mmefanya kazi kwa pamoja, mmefanya kazi pamoja kuhakikisha tunalinda nchi yetu. Nawashukuru sana wazee wetu, nawashukuru viongozi wenye ambao ni wa mashinani kwa kushirikiana na machifu na ma-assistant chief na security teams wetu wakiongozwa na ma OCSs na maofisa wetu kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama. Tuko hapa sasa kujadiliana ni jinsi gani tunaweza kusaidia zaidi kuleta hiyo uhusiano pamoja. Ni jinsi gani tunaweza kutumia community policing services tuhakikishe ya kwamba intelligence information inapeanwa in good time, na wale ambao wanafanya namna hiyo wanakuwa protected, ili tuhakikishe kwamba there is early response, ili sisi wote tufanye kazi kama kitu kimoja. Tunaendelea kusisitiza ya kwamba kwa mambo ya usalama katika sehemu hii, wazee ni watu wa maana, jamii ni watu ya maana, na tutaweka mkazo zaidi njia ambazo itasaidia kuleta nyinyi pamoja. Nimekubaliana hapa na wale ambao walishasema tayari katika hii region kwamba ile allowance ya kusaidia maofisa wa hii region kufanya mikutano na wazee na kufanya mikutano na wananchi lazima ikuwe juu kuliko sehemu zingine zote kwa Kenya, kwa sababu ile area mnacover ni kubwa, ile challenges mnapitia ni kubwa, na ile kazi mnafanya hamjifanyii wenyewe, mnafanyia Kenya yote. Ndio unaona kwamba tunataka kusikiliza, ni vizuri kuketi na wale ambao wanafanya kazi ili tuelewe mambo haya ambayo mnapitia. So community policing itaendelea kuwa ni njia moja ya kuhakikisha kwamba wananchi wanahusishwa kwa mambo ya usalama. Jukwaa ya usalama kiini yake ni kuhakikisha watu wanaletwa pamoja. Mnaona kwamba tumepata faida nyingi kama nchi wakati timu zetu za security imefanya kazi kwa multi-agency level. Na hivyo hivyo kwa mashinani huko tunataka kufanya kazi multi-agency pamoja, jamii, polisi, mambo ya administrative units, I mean administrators wa serikali, wote tufanye kazi pamoja. Hiyo ndio inatuleta hapa. Na unaona mimi natembea na IG, natembea na regional commissioner, tunafanya kazi pamoja. Unaona KDF wako kwa wizara, rais anataka tu matunda, hataki ile kitu ya kusema mimi ni bwana mkubwa ama mimi ni nani. Ukubwa haiwezi kusaidia kitu. Ukubwa ni results. Ukubwa ya maana ni kuona kwamba watu wanakaa salama. Ni ukubwa ya maana ni kuona nchi yetu iko salama. Kwa hivyo chiefs, assistant chiefs, tuko hapa kwa sababu yenu leo. Jukwaa la usalama, again, nataka kusema sio mazungumzo tu, lazima tukubaliane ni nini tutafanya. Tangu tuanze tarehe 7, kuna mambo tumekubaliana na nyinyi hata mmeona faida yake. Kwa mfano, tulianza kama 800 ACCs, Assistant County Commissioners, hawakuwa wameenda DAP course na hawakuwa wamekuwa promoted. Saa hizi walienda DAP, DPA, sorry. Sasa mimi kichwa yangu iko kwa fertilizer. Yeah? Walienda course ya DPA na wamekuwa promoted. Yeah? Tumeelewana? Yeah? Alafu kuna wale 300 ambao waliandikwa 2021. Sasa wanaenda mwezi ujao kwa DPA ndio wakuwe pia promoted. So that hakuna tena wale watu wanakaa miaka 9, sijui 10, Sijui ngapi ndio wakuwe promoted. Hao wa 2021 watakuwa wamechelewa tu kwa mwaka moja because walifaa kuwa last year wamekuwa wameshughulikiwa. Lakini tulitaka kuanzia kwanza wale walikaa miaka 10, 10 na kitu, tumesort iende mbele. Kuna ACCs hapo walikuwa promoted juzi? Wako wapi? Wasimame. Yes, very good. Wangapi walipelekwa wakakuwa DCCs? Ni posting tu imebaki. Sasa nyinyi ni wadosi, eh? Lakini bado mko division. Sasa baada ya jukwaa yenye inaisha wiki hii, wiki ujao tunaketi chini kupeleka nyinyi muende division, mtoe jam, ndio wale ambao wako nyuma wapate kufanya kazi. Na pongezi kwa hiyo. Hiyo ni matunda ya jukwaa la usalama. Kuna hao walipromotiwa wamekuwa ACC 1, ACC 2, senior ACC. Wangapi hapa? Yeah. Very good. Pigia hao makofi, ketini. Hiyo ni matunda ya jukwaa la usalama. Kuna ACC wa 2021 bado? Yeah, wako wapi? Sasa muoshe nguo, mpige pasi next month, mnapelekwa darasa, ndio mambo yenu iweze pia ishughulikiwe. Pigia hao makofi. Kuna ACC amefanya kazi hapa more than 3 years. Wangapi? Simameni. How many years? 3 years. More than 3. 3 kama ni 3 keti. Eh? Ngapi? 4 years. Nani ako 5? Nani 4? Ah, 4 si mbaya. That's why mnafaa kwenda college. 5. Mwenye amekaa 5? 6? 7? I think 5 is the most. So tuliagree also tunabadilishana. Although kuna watu wengine, ketini tu. Wazee wa area hii, unajua kuna watu wakitumwa hapa, hata askari wakitumwa wanalia, wanakataa, wanasema hatutaki kwenda huko, sijui nini. Alafu wakifika mwezi 3, unapigia simu unamwambia, "Sasa ile transfer ulikuwa unataka," anasema, "Hapana, hata mwili imekubali huko." Yeah. Ati imezoea, ati mwili imezoea. Mnipatie iendelee izoee miezi 3. Kwa hivyo mimi nashukuru, hiyo ndio kazi tunafanya kwa upande wa ACCs. Tulipoanza pia chiefs, chiefs wengi, kuna chiefs wengi waliandikwa kazi na hawajapata hata orientation. Ukweli ama sio kweli? Chiefs wangapi tangu waandikwe hawajaenda any course? Angalia hao wote waliandikwa kazi na wakaambiwa jaribu mbele. Yeah? Na wengine wamekaa miaka, wangapi wamekaa miaka 10 bila any course? Naona 10, 15, 15, 15, ehe, 20. You can see 15 years, some people have never gone to any training. Na tulisema kwamba kwa sababu ya jukwaa la usalama tukasema lazima muende training. Yeah? Muende mnyoroshwe. Wangapi tayari walienda kwa hii training ya juzi? Wangapi? Very good. Ehe. Naona mko sharp, mnasimama, mna salute. Naona kuna tofauti yenu na wale. Yeah. Na ulipoteza kilo ngapi, chief? Kama 5 hivi. Sasa uliambia wenzako wajipange. Yeah. Na baada ya hii
179.
When?
After first week of October.
Okay. Okay. First week ya October, si ndio?
Yes, sir.
Mwanzo ya mwezi ujao tutapeleka 179 of you muende the training. Alafu the last group?
20, sir.
The last group itakuwa?
Itakuwa imeisha. Tunataka kumaliza.
Okay, kuna watu 179. Hiyo ndio the last group. Itaenda safari moja. Muende college. Mumesikia? Mumesikia? Hapana, hamjasikia. Mumesikia? Bwana Masengeli. Umeona hii chiefs wa Wajir? Umeona ni kuongelesha wanasema tu, "Yes sir." Ni kama watu ambao sio ofisa. Sasa what you do, wakati wakifika college, we tangaza wale wa Wajir wasonge kando. Waweke kando.
Alafu kama wale wa Kenya ile yote wanaamka saa 11, hii ya Wajir waamke saa 9 asubuhi na wakimbize kabisa mpaka washike laini. Mumesikia, chiefs? Unaona bado haija bali hata pengine ukuje saa 8 na nusu. Mumesikia? Oh, wanaogopa saa 8. So asante sana. Kwa hivyo nia yetu ni kwamba ili isikuwe kizuio, wale ma chiefs na assistant chiefs hawajakuwa promoted, kila wakati wakitafuta promotion wanaambia hawana course. Sasa watapata course ndio ifungue njia ya promotion kuhakikisha wote wamekuwa promoted vile inafaa. Kwa upande wa polisi wetu tumesema askari yeyote mwenye ni constable amekaa for ako 50 years kwenda juu na hajawahi kuwa promoted, wote wanakuwa promoted on merit. Na tumesema pia mtu mwenye amekuwa ni corporal for 15 years and above atakuwa also promoted on merit. Na pia tumesema inspector mwenye amekaa, inspector of police amekaa more than 10 years will also be promoted on merit. Na hiyo IG anasanya, anamalizia, atatangaza hivi makaribuni karibuni, wote hizo promotions will be announced en masse. Na hiyo pia ni matunda ya jukwaa la usalama. Hiyo kumaanisha engagement sio kitu ya bure. Kupitia jukwaa la usalama, wananchi walisema wazee, village elders, waangaliliwe vile watakaa kakitu ya kusaidia airtime, ya kupiga simu, ya allowances ya kidogo, walipe medical yao kidogo, SHA. Sasa nimemaliza ile inaitwa cabinet memo, ninapeleka cabinet hivi karibuni, na ikimaliza italete mwelekeo, tuone tutasaidia aje our village elders across the country ili wawezeshwe kusaidia. Na mimi nimesema wale wa sehemu hii lazima tutafute njia ingine, even through county security team ama sub county security team, this committee, tuhakikishe we are facilitating at least their meetings because you do a very unique job. Sehemu hii tuko na shida ya watu kupigana kwa saa zingine tunaongea kuhusu border security, lakini pia tuko na shida ya hapa ndani, you know, yenye watu wanapigania nyasi na maji, hii community, hiyo community, na wazee wamekuwa nguzo yetu ya mambo ya usalama kwa kuhakikisha kuna usalama. Kwa hivyo tunawaenzi sana na lazima tuendelee kwa njia hiyo, na nawaomba sana mfanye kazi pamoja, tusipate chief ama assistant chief mwenye akifika mashinani anasema clan yetu, yeye ndiye anashika bunduki yako mbele, anasema ati anatetea clan yangu kupigana na clan ingine. Tutakuondoa kwa kazi. Chief, ujue wewe ni kiongozi wa serikali, sio kiongozi ya community yako. Ukishatolewa na community, sasa wewe ni macho ya serikali, na wewe ni Mkenya, lazima uzingatie maslahi ya kila mtu, sio ya jamii yako peke yake. Lazima uzingatie kila mtu, na lazima tufanye kazi pamoja. Wazee wa community ile ingine, wewe ni chief, unawaona kama ni Wakenya, kama vile chief ule mwingine anaona community yako ni Wakenya, na tufanye kazi pamoja. Tuko na challenges kadhaa ambayo ningependa leo sasa muongee. Mkipewa nafasi, ongea kwa wazi na uende kwa points na useme maneno yenye inatusumbua na usifiche mambo yoyote. Pengine utoe pia suluhisho, useme hii ndio njia bora ya kusuluhisha. Eh? Nataka jiulize nyinyi wenye mnatoka border na Ethiopia pale, tutapambana aje na human trafficking, mambo ya trafficking kwa watu, ya bangi na madawa ya kulevya, ya mambo ya bunduki na risasi ambayo inapitishwa pale na bidhaa gushi yenye inaingia katika taifa letu. Mtuambie tutafanya aje? Wale mko na mna border Somalia, the same. Tutapambana aje kuhakikisha adui ambaye anatusumbua tumepambana nayo, na pia tutafanya namna gani kuhakikisha bidhaa gushi inayotoka sehemu hiyo inaweza kudhibitiwa? Mambo ya inayohusikana na jamii, tutaboresha aje uhusiano yetu sisi wenyewe kwa wenyewe? Lazima tuongee mambo mengine ambayo yanatuhusu sisi, kuhusu mambo ya ile inaitwa kuuza watu, watoto kupeleka for, ati unapeleka Libya, inaitwa tahrib, eh? Ya, lazima tufanye hiyo, tuseme tutafanya aje. Nyinyi wazee, ile maneno niliona kwa TV ya kupeana msichana wa miaka 13 kwa lazima, Yeah? Mambo ya sexual and gender based violence. Na mtu akiulizwa ati kwa nini mtoto wa miaka 15 amepeanwa kuolewa, anasema ilikuwa hii ni kawaida ya jamii ya Wasomali. Hakuna kitu kama kawaida. Sheria ya Kenya inasema mtoto under 19, 18 years, any sex with that child ni defilement na ni violence. Na hakuna kitu inafanyika kwa jamii bila wazee kujua na machiefs kujua. Chief, kuna kitu hujui kwa kwako? Kuna chief anasema hajui kitu? Si nyinyi mnajua kila kitu? Lazima tuchukue hatua ya kisheria kuhakikisha ya kwamba hii tabia ya watoto wadogo kuolewa na kuolewa kwa lazima. Nimekuja saa hizi, nimepitia hapa shule ya Wajir Girls. Tumepata wasichana wengi wamekuja kuandikisha IDs. Na nimefurahi sana, wako na wasichana 700 wa kutoka hii region. Hiyo ndio mwelekeo tunataka kusonga. Hatutaki kuona kwamba watoto wetu wanapotea. Mnaona hii, hao watoto sasa ni wengi kwa Kenya. Young generation are many. Lazima tuwatafutie nafasi ya kujimudu kimaisha, sio kulazimisha waolewe wakiwa wachanga. Na lazima leo tuseme tutafanya njia gani kuhakikisha kwamba ukeketaji ya wasichana na kuolewa mapema tumewacha. Na defilement. Yeah? Lazima to deal with those issues. Chiefs, kwa nini mmenyamaza nikisema hivyo? Hata vile mnaniangalia na niambia kwamba mkubwa, kuna iko challenge kidogo hapo. Hapana. There is no exception. We have to work together to make sure we protect our children and we prepare a better future for them. So mambo mengi tutasema hapa, na ukikuja ongea free. Usiogope, hakuna mtu atakuambia kitu leo. Ya, leo mimi niko hapa. Na ukikosea tunakusamea, hakuna maswali ya, hakuna makosa, tutasamea, alafu tutaanza upya, lakini usinitusi. Wewe sema tu mambo yako. Yeah, hata ukiteleza useme. Sisi tutasikiliza. Hata sijaongea, hii ilikuwa introduction. Tutasikiliza, alafu mimi nitajibu huko nyuma, na pia gavana yetu na viongozi walio hapa watasema kitu. Nashukuru gavana kwa kuwa hapa na kuwa tayari kusikiliza watu yako, na wamekuja kwa wingi. Mimi nashukuru sana wao kwa sababu tuko hapa leo kwa sababu za kikazi. Ningependa sasa jukwaa la usalama uanze rasmi. Asante sana.